Kuangalia barabara zetu ambazo kuna maeneo ambayo wananchi wengi wanaishi. Mfano kama hii barabara ninayoisema ina kilomita 12.5 na wananchi ambao wanaishi kule ni karibu zaidi ya 300,000. Kwa hiyo sasa ukisema kwamba unaitengea barabara milioni 560 ili iwekewe changarawe, bado hujatatua tatizo, kwa sababu baada ya hapo mvua itakaponyesha ina maana matatizo yataendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hii barabara iko katika mradi wa DMDP, tunaomba huo mradi uweze kusainiwa mapema ili hizi barabara ziweze kujengwa.
Taarifa.
Barabara zetu.
Taarifa.
Mheshimiwa Bonnah Kamoli, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mtemvu.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mzungumzaji juu ya DMDP. Ndani ya mkoa wa Dar es Salaam sio tu eneo hilo analolizungumza la jimbo la Segerea, lakini hata kwenye jimbo la Kibamba ahadi ilitokea kilomita 107 mwaka 2020 mbele ya rais aliyopo sasa akiwa makamu wa rais kwamba zitajengwa na DMDP 3, lakini mpaka sasa bado kuna mtu kakalia kwa miezi 4 kusaini mkataba huo. Ni kweli na kuunga mkono ili tupate majibu waziri akija kutoa hoja.
Mheshimiwa Bonnah Kamoli, naipokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hiyo, na mimi nilitaka niongezee tu kwamba sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaomba sisi tukija hapa tunaomba barabara, tunaomba maji. Tunamwomba sana Mheshimiwa Waziri aangalie ni jinsi gani atatuboreshea barabara zetu ambazo tunaona kwamba ni barabara zinawasaidia wananchi kwa ajili ya kufanya shughuli zao za maendeleo kwa kila siku. Na barabara hizi Mheshimiwa Waziri tulizosema kwamba zimeingia kwa mradi wa DMDP ni barabara ambazo kubwa, mfano hiyo barabara moja ambayo inatoka Kimanga ni kilomita 3.5. Obvious huwezi kuiweka kwenye nani, kwenye TARURA, itachukua muda mrefu. Lakini tuna barabara nyingine Bonyokwa Kimara ambayo ina kilomita 4.6 na yenyewe pia imewekwa kwenye mradi wa DMDP. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hizi barabara ambazo hatuombi zote zitengenezwe, lakini hizi ambazo zitawasaidia wananchi waweze kufanya shughuli zao kwa haraka. Kitu kingine Mheshimiwa Spika, nilichokuwa nataka kuongelea, kwanza ni shukuru wizara kwa kutujengea vituo vya afya Kinyerezi, Segerea pamoja na Kiwalani. Lakini Mheshimiwa Waziri, jimbo la Segerea ndio jimbo ambalo lenye wananchi wengi Tanzania nzima. Lina wananchi wengi. Kwa hiyo kuwa na kata ambayo haina hata zahanati inakuwa ni changamoto sana. Kwa sababu unakuta kata moja, kata ya Buguruni ina wananchi karibu 300,000 hawana zahanati. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wapate zahanati. Lakini pia pamoja na Kimanga pamoja na Kisukuru, hizi kata zote hazina zahanati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, naomba ukija uje na haya majibu, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Boniface Mwita Getere atafuatiwa na Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile.